Wote tunajua familia zetu mihimili ni kina mama. Kina mama ndo wanafanya familia zinaenda, na familia zikienda manake na taifa linasogea. Kwa sasa vijana wamepata fursa adimu ya kukutana na kina mama. Wamewacha mama zao nyumbani, lakini wamekutana na kina mama wakulima, wengine wafugaji, kwa madhumuni ya kuonyeshwa njia.
Maisha Plus rekebisha mwaka huu naamini itarekebisha mambo mengi, kwa sababu Mama Shujaa wa Chakula ni mwalimu kwa Watanzania walio wengi, na ni mwalimu ambaye ataongeza ajira ya vijana, kwa sababu kazi ambazo Mama Shujaa atazionyesha tutaziona kwenye Maisha Plus, lakini uhalisia ni kwa kina mama wote walioko vijijini na kina mama wote walioko mjini.
Akina mama hawa kuishi na wale vijana itatoa fursa nzuri kwa vijana hawa kujifunza namna gani hawa mama shujaa wanatoa mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu, hasa katika masuala ya kupambana na umasikini, ukosefu wa ajira pamoja na njaa.
Ukichukua mazingira ambayo akina mama wengi sasa hivi wanaishi, vijana wengi wanaishi, wakati mwingine unaona kwamba wanapoteza mwelekeo. Lakini wanapopata nafasi ya kushiriki, kwa mfano kwenye Maisha Plus, wanapata pia nafasi nyingine ya kujifunza mambo mapya na utamaduni halisi wa taifa letu la Kitanzania. Kwa hiyo mimi niwahamasishe Watanzania kwa kweli wajitokeze kwa wingi, wapende kuangalia kipindi hiki, lakini vile vile waangalie mwendelezo na mfumo mzima wa kipindi cha Maisha Plus na wajifunze kutambua faida ambazo ziko katika kipindi kile.
Pato la taifa la nchi hii na kwa mapato ya nje, kilimo kinasaidia more than 30%. Kwa hiyo tunaenda kwenye mazingira ambayo 80% ambao wanasaidia kupata hilo pato la taifa ambalo tunajivunia ni wakulima, ambao katika hao wakulima naweza nikasema 90% ni kina mama. Kwa sasa swali linakuja kwamba ni kwa kiwango gani vijana watatumia hiyo fursa kuweza kushibishwa hekima na busara za mama zetu. Ni kwa kiwango gani vijana hao wa kike ama wa kiume watatumia hiyo fursa kuonyesha kwamba hii dhana kwamba wakina mama ndo wanatakiwa walime peke yake ingeboreshwa, wangeshiriki kina mama na kina baba kulima, ingewezekana swala la ajira tungeweza tukalipunguza tatizo la ajira kwa kiwango kikubwa sana. Ingewezekana pato la taifa tungeliongeza kwa kiwango kikubwa sana.